Hebu niache. Ulipigaje?
Ebu niache, unapita na dumu la petroli, ebu niache.
Twende hapo.
Una Rambo.
Ah, mimi namuua.
Ujinga ujinga tu. Utaniua.
Una Lambo.
Twende minamuua. Ujinga ujinga tu.
Kule tulimbaje kule ile kule.
Utaniua.
Heshima yako baba, mimi na nini nini. Alipiga besi gani kule?
Na vipi umeniletea?
Unapotoka ujamangi chuani.
Sema wale watoto walikuwa wanajua sana. Kipindi hiko walikuwa watoto. Sasa hivi ni watu wazima.
Watu wazima.
Walikuwa wanajua
Kipindi hicho bado kina dogodogo, kina maro maro.
Ili dadi, Eli Shabani mwanao.
Anakuja
kujaga usiku kwani na ile una.
Acha
Hata anko Mangi kwenye banda la video. Anapenda kujaga usiku kwani yule nduguyo. Tena dadi ukitoka na Samia anaingia. Ananiletea bazoka. Hatari.
Noma sana.
Walikuwa na balaa wale jamani.
Baada ya kwenda hivi sasa kila mtu akaja na ya kwake. Alikuja na enjoy na enjoy mama. Mwingine akaja na siachani nawe si leo wala baadaye. Lakini sasa ile mwingine sasa ndo akatiririka kweli kule, akatupigia na toto hodari. Hodari wa mapenzi mara ukini chumchumu tamu. Sasa akaja sasa huyu hapa sasa ndugu yetu Sauda mtoto wa mama, inuka wakuone tena tabasamu.
Sema unajua kila mtu ana riziki yake,
Sema ENOCK BELLA kipaji.
Ana kipaji. Ila kila mtu ana riziki yake.
Yes.
Tukubali yani.
Tukubali.
Kila mtu ana riziki yake. Kila mtu kapangiwa anafanikiwa kivyake.
Lakini kuna watu pia wanaweza kupata riziki kupitia mgongo wa mtu. Ndivyo ilivyokuwa kwa baadhi yao kwenye kundi.
Inawezekana.
Kuna wengine walikuwa wanapata riziki kupitia
Ndo akina nani?
Wewe unataka kunichonganisha. Kwani no, tuangalie tu baada ya lile kundi. Hapa tunazungumzia ya Moto Band. Sawa. Tuangalie tu kwenye lile kundi baada ya kusambaratika. Nani ambaye unamuona alikuwa yuko sana, yani tuseme hivi alikuwa anategemea migongo ya watu wengine. Yaani kwamba yeye baada ya kutoka kwenye kundi kazi zake hazijasimama kihivyo kama ilivyokuwa kwa wengine ambao tayari wana EP zao. Yes.
ENOCK BELLA bwana.
ENOCK BELLA.
Sema yule hata kipindi kile kwenye kundi. Unajua mnapokuwa mnaimba kundi kila mtu anakuwa ana shabiki yake. Yaani kuna mwingine anasema mimi nasubiri aimbe Aslay tu, mwingine mimi nasubiri aimbe Mbosso, mwingine aimbe Beka Flavour. Kuna mwingine alikuwa anasubiri kipande cha ENOCK BELLA.
Yes.
Kwa sababu gani? Alikuwa ni mtu fulani ambaye ananogesha kwenye wimbo. Sio mwimbaji, Ananogesha.
lakini ananogesha.
Sasa baada ya kundi kuvunjika, kwa anajiuliza Aslay anaimba, Mbosso anaimba, Beka Flavour anaimba, ENOCK BELLA atanogesha ama ataimba?
Yeah.
So maswali ndo alikuwa hayo baada ya kundi kuvunjika.
Kuvunjika.
Leo hii tunazungumza hapa, wasanii waliokuwa wakiimba ya moto wote wamefanikiwa, kasoro mmoja.
Ambaye
Kiuhalisia ENOCK BELLA yuko way down, yuko chini sana tofauti na wenzake ambao wote wako vizuri kimuziki sasa hivi. Aslay icon, Mbosso icon, Beka Flavour anaweza si icon lakini still ni msanii mkubwa.
Yes.
Ila yeye
tuwasalimie kwanza.
E bana, inakuaje? Karibu sana, hii hapa ni The Gossip Table.
Yeah.
Wana gossip wako tuko hapa. Sami na Adabu.
13. My man.
Hatari sana. Vitu vingine hivi unatoa nini wambea nyie, ni wambea kweli kweli nyie wambea.
Nikutakia kazi njema nini?
Ya nini?
Ukipata kipya unakisahau cha zamani.
Sio cha zamani unipigii simu.
Hivi ni kweli iko hivyo kwamba wanaume akipata chimbo jipya wa zamani hivi kwa nini inakuwa hivyo?
Kuna vitu vinakuwa vinapungua kwa sababu
Sasa kwa nini?
Yule wa zamani si unakuwa umeshamzoea. Alafu shida iko hivi. Umeona wanawake ukiwa kabla hujawatongoza wanakuwa wanajitengenezea vitu fulani, wewe unakuwa unaona warembo sana. Ukishamtongoza ajaribu tena kukushawishi wewe, yani anajichukulia huyu si mtu wangu. Unakuta siku tu haogi, siku mbili, siku tatu, siku nne, mazoea, anakuchukulia kawaida. Sasa wewe unakuja kupata mwingine ambaye anayekuja unakuta anajipulizia marashi, ananukia, anakukea na nini, yule style anakuchukulia kawaida. Sasa huyu mwingine pembeni unamwona yes, mali si. Sasa hata huyu mwingine ukimzoea, akija mwingine pia utamwacha. Jikuta anatengeneza cheni tu. Cheni kubwa.
Ya maana sana.
Lakini wa kwanza ni wa kwanza. Hivi mnakumbukaga wa mwanzo?
Mimi hata simkumbuki wa mwanzo ni upi jamani.
Asi mnakuwa bado mjaachana. Yaani unaona kama vile mfano tuseme wewe una mahusiano na mimi, lakini tu anatokea tu umevutiwa, najua wanaume umeumbiwa tamaa. Unamtamani tu mwanamke mwingine unakuwa naye, lakini bado huyu wa mwanzo hujaachana naye.
Wa kwanza ni wa kwanza. Serious. Yaani ambaye yupo yule ambaye yule yule ndio yule. Kwa sababu hata ukienda huko ukipigwa tukio utamkumbuka huyu huyu ambaye Bora yule pale.
utasema bora tu yule.
Sasa bana, kwani ENOCK BELLA akafanya nini? ENOCK BELLA amefanya kitu gani huko?
Kwani nini kimetokea?
Oh, mambo ni Mengi.
mambo ni mengi sana mjini. Habari ni nyingi zina trend mitandaoni kuhusiana na ENOCK BELLA. Kwani lipi kubwa hasa? Mzee wa Bez, ENOCK BELLA the Bez amefanya kitu gani?
ENOCK kazingua. Amezingua pakubwa.
Kamzingua nani?
Mbosso.
Kamzingua brother.
Kamzingua Mbosso.
Unamzinguaje mtu ambaye tayari ameshatoboa yani? Alafu mdao bado unatafuta tobo la kutokea. Hivi
mtu alokuzidi, tukakuzidi kila kitu.
sio Kukuzidi tu. Yaani ukisema sio kamzidi tu, kamzidi mbali.
Mbosso kamzidi ENOCK BELLA mpaka pua.
Mpaka watoto.
Yani
oh, mwana pua tu.
Haraka haraka wakikutana hapa buba.
Bora la Mbosso la Baba Levo.
Ile ule mpua,
mpua. Kuna pua kubwa na mpua. Na mapua.
Na mapua. Lakini ndio wanapomuitaga hivyo. Si
wanamuitaga hivyo. Sasa mapua wanamuitaga hivyo.
Hatukosoi wala hatukosoi jinsi alivyo.
Wanamuitaga.
Wanamuitaga hivyo.
Kwa ENOCK BELLA na Mbosso kuna jambo lao.
Bwana Mbosso tunajua sasa hivi anafanya sana tua za kwenye media, hasa kwenye radio station huko. Na mara nyingi huwa akimaliza zile interviews kwenye maredio huwa anapata nafasi ya kuongea na waandishi wa habari. So kwenye maongezi yake na waandishi wa habari akagusia jambo lake na ENOCK BELLA. Maana ENOCK BELLA alikuwa mara nyingi akihojiwa kuhusiana na Mbosso, huwa anasema Mbosso ni mtu ambaye anamkataa. Yaani hampi ile nafasi kama ni mshikaji ambaye alihaso wote tangu ya Moto Band.
Yes.
Kwa hiyo anamkataa kwamba mimi niko level fulani, yeye yuko level fulani. So anaamini ya kwamba Mbosso anamkataa kumsaidia yeye kwa sababu Mbosso anajiona yeye yuko juu alafu ENOCK yuko chini.
Yes.
Sasa haya maneno Mbosso kayakanusha, kaongea kinaga ubaga.
Na waandishi wanavyojua kuchambua.
Kinaga ubaga.
Waandishi wanachimbuaga chimbuaga.
Bana. Hatari sana. Mbosso bana akasema hivi, mimi na ENOCK BELLA mbona hatuna huo ugomvi, wala mimi sijai kumfanyia kitu kibaya, na mimi namsaidia sana kwenye vitu vyake. Na hivi karibuni tu nimetoka kusuluhisha jambo lake yeye na mwenye nyumba wake. Maana kusuluhisha hilo jambo manake kuna fedha imetolewa.
Kodi, yani
hakuna ugomvi wewe na mwenye nyumba mkapigana, hakuna ugomvi huo.
Ugomvi mkubwa mpangaji na mwenye nyumba ni kodi.
Ni kodi, toa fedha.
Kodi.
Sasa kama ikasema kasuluhisha, manake sikamlipia.
Alafu unagombanaje na sponsor sasa? Kwa tayari ni sponsor yake.
Yule sponsor.
Kwa hiyo sponsor wa ENOCK. Sponsor sio kwa wanawake tu.
Hata
mwanaume anaweza kuwa na sponsor wako, si mtu ambaye anakuweka mjini. Mbona kipindi kile yule nanili walivyogombana kile nanili wale ile dancer na mwigizaji. Mwigizaji akabidi atibue mambo kwamba hata kodi yenyewe unalipiwa, sijui nini na nini.
Akabidi afafanue kila kitu.
Kwa kuwa na sponsor wako sio mbaya. Watu mwenyewe tu mimi naweza nikawa sponsor wako.
Wewe inabidi uzingatie hata kula mchana. Bidi mambo yaende vizuri kwanza. Ijumaa leo nile vizuri.
Leo kwa kweli leo mtu usipokula pilau leo mabiliani, Ijumaa yako haijapita
iwe vizuri. Sasa bana Mbosso kaongea mengi. Kasa pia alikuwa na issue, ana ugomvi yeye na baby mama wake. Mimi nimesuluhisha.
Kwa hiyo Mbosso bado yuko kwenye maisha ya ENOCK BELLA.
Bado yupo kwenye maisha ya ENOCK BELLA, anamsaidia. Anamsaidia sana haswa kwenye upande mzima wa kifedha. Lakini sasa inavyosemekana, kilichomfanya ENOCK BELLA aongee hayo maneno, issue ni Wasafi.
Wasafi. Wasafi lebo.
Wasafi lebo. Mbosso mwenyewe sikasema inaonekana zile nununu zile za ENOCK BELLA.
Nununu.
Nunu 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 unamnunia nani nunu? Nunie nunu ndo hizo. ENOCK BELLA kipindi kile Mbosso anasainiwa Wasafi.
Na yeye alikuwa anamwambia Mbosso, bwana sikiliza, wewe si uko huko Wasafini? Nifusie fusie na mimi niingie.
Ndio.
Sasa hiyo nifusie niingie, Mbosso akamwambia mimi mwenyewe nimechukua kama msanii. Uwe tena na mimi nimeingia najitafuta, nimshike mkono na mtu mwingine. Wewe bwana bro jipambanie mwenyewe. Bosi akuone uchukuliwe kama mimi nilivyofanya.
Ndio.
Basi akaona kama mshikaji ndio
kamnyongea,
kamkazia yani. Yani mimi nataka kuja Wasafi bro, ananiambia mimi nijitafute mwenyewe. Wakati wewe unaongea na Mondi mnakaa chini mnakunywa chai, supu na chapati. Unashinda kumwambia bosi ENOCK Bella anajua kuitia vesi vesi zile za una lambo mimi namua.
Mimi
Sasa tia mfano, sasa tuchukue mfano. Tuchukue mfano. Koma Sava.
Yes.
Ya Mondi kamshirikisha ENOCK Bella, ndo ENOCK Bella ndo msanii wa WCB.
Tuendelee. Tuendelee.
Ndo tutoe mfano sasa.
Akipiga hapo.
Ndo inaanza sasa. Yayete majina. Koma sava.
Kwenye verse ati kwenye verse at least kwenye kiitikio. Koma sava. Aya sava. Hivi ingenoga?
No. I know.
Kuna wakati pia mtu usilalamike, jiangalie kwanza mwenyewe unalalamika una nini? Unajua kuna wakati pia jiangalie unapopalalamikia pana kuhitaji.
Pia tengeneza basi. Wewe ENOCK Bella si ushafanya muziki na watu, kwa kina Slay, kwa kina Beka Flavour, basi onyesha ile jitihada.
Yes.
Umesema nyimbo yake, huo wimbo wa Sauda.
Sauda kuna kipindi uli trend.
Ukitoa wimbo wa Sauda kuna wimbo gani mwingine?
Kuna Sauda, kuna wimbo kama Toto I think ulitoka. Na nyingine nyingi nyingi tu ambazo nilikuwa naziona, lakini sio kwamba za kuninilii sana, lakini at least Sauda ni nyimbo ambayo ilienda sana.
Mimi naona kama angekuwa kuna uwezekano.
Baby umeniwasha washa washa, aye pili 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 mpaka naumia, inuka wakuone, sema sema napata homa, ayoyo.
Shabiki mkubwa ENOCK Bella in the house.
Yes, yani mpaka mashairi nimekalili. Nimekalili.
Alikuwa anakukosha.
Kwa anikosha Nilikuwa napenda sauti yake. Iwe tu mkweli.
Sasa ndio hivyo bwana, Mbosso hajapenda maneno ya ENOCK Bella anayomuongelea. Na Mbosso kuongea kwa uchungu.
Au labda ENOCK Bella unajua napo labda jambo aliongea zamani kabla hata ya Mbosso kuanza kumsaidia.
Hamna.
Kwa hiyo kipindi kile anapewa msaada, ndio ile shukrani ya punda ni mateke.
Wanaita si nini? Washukurika si wapundaka. Nini unahitaji?
Vipi?
Washuku nini wapundaka? Si ndio shukrani ya punda mateke wanaitaga.
Shukrani ya punda ni mateke.
Sio wa nini, sio wapundaka, sijui wanaitaga hivyo maneno.
Saa zingine ile kwamba mfadhili mbuzi binadamu ana maudhi, kwa mbuzi utakunywa hata mchuzi.
Ana mauzi. Utakunywa mchuzi.
Bibi yangu amekula supu leo eh?
Ngamia. Sio supu, sema supu ya ngamia.
Supu ya ngamia. Hawali vimbuzi vidogo vidogo.
Supu ya ngamia.
Wana mbwembwe.
Piga supu ya ngamia.
Si jangwani, alafu unajua ngamia ndio uliza ngamia anaishi wapi?
Alafu kaulize. Kaulize anaishi wapi?
Jangwani.
Jangwani. Alafu kaulize kilo ya nyama ya ngamia bei gani?
Ni bei gani?
Ya, mshahara mtu.
Hawana shida ndogo ndogo. Sio kwamba mishahara yetu humu yote ikijumuika.
Yo. Inaweza kaa pia mshahara yetu wote. Tunapata ngamia paja.
Hapo sio mzima.
Paja la ngamia.
Kwani mzima anaweza kawa bei gani?
Sijajua lakini
Milioni anafika kama sasa hivi, kama ng'ombe tu hivi mpaka milioni zipo, sembuse ngamia.
ng'ombe anafika milioni, ngamia wa moto, ngamia wa moto.
Ngamia wa moto
Unajua ngamia gari anabeba ng'ombe 20, 30, ngamia anabebwa huyu.
Mmoja tu.
Kwa thamani yake anabebwa mmoja kwenye gari hiyo. Yaani mmoja na yeah.
Hatari.
Sasa baada ya maneno kuwa mengi Sami, ENOCK Bella bwana. ENOCK Bella inaonekana alikaa ndani akasikiliza maneno ya Mbosso, akajitafakari kama mtu mzima.
Akajifafanua.
Akaona kweli hapa magazi juto.
Akajimagazi juto.
Akaona hapa shughuli ishakuwa nzito. Unajua sehemu ambayo wewe unachukua ugali wako kila siku, ambao ukichukua simu yako mara moja, bro sikiliza mimi nimekwama ila umeme umekatika na kutumia 2000 5000, sio sehemu ya kuiongelea maneno ya ajabu.
Yes.
Ndio hicho sasa. Sasa ENOCK Bella baada ya kuongea yale maneno, ikabidi yeye kama mtu mzima achutame, amuombe msamaha Mbosso. Sasa hii taarifa kaandika, utaisoma hapa? Unaweza kuisoma.
Naweza kusoma. Wewe huwezi kusoma?
Hebu isome kwanza, alafu mimi nitaichambua.
Okay. Haya bwana.
Taarifa inasema kutoka kwenye page ya Instagram ya ENOCK BELLA Official.
Naam.
Inasema hivi: Family First, kaka yangu na ndugu yangu Ati Mbosso. Kwanza nichukue nafasi hii kuomba radhi hadharani kwa kukwaza kwenye mahojiano niliyofanya mwaka jana. Kama binadamu siwezi kuwa sawa siku zote, na ndiyo binadamu, kwa hilo nabeba uwajibikaji na naomba radhi. Kama ulivyosema, room namba 1 ya Moto Bendi ilikuwa si tu bendi bali shule nzima ya maisha, na viongozi wetu walitufundisha kusaidiana, kuchukuliana madhaifu, kuwajibika na kuomba radhi ukiteleza. Hivyo ndugu yangu niwie radhi. Watanzania wapenzi wa Mbosso na ENOCK BELLA Official ametagi hapo. Nawaomba pia radhi kwa kukwazika, sisi bado ni vijana wenu wenye ndoto za kupambania na supporters wenu ni nyie. Hivyo kwa hilo tokea, mniwie radhi kijana wenu na muendelee kutupa support na tuendelee kuenjoy miziki mizuri iliyo ndani ya room number 3. Ndugu zangu wa media, naomba sana, sitakuwa na mahojiano tena kuhusu suala hili, kwangu nimelimaliza hapo. Ndugu yangu amesema nilichomkwaza na ninaomba radhi, hivyo sina maoni mengine juu ya interview ya kaka yangu Ati Mbosso. Tutafutane kwa maswali mengine, ila si kwa swali hili. Kwako mkuu. Ujumbe wa ENOCK BELLA kwenye Instagram yake baada ya kukaa chini kutafakari.
Kiutu uzima. Kiutu uzima.
Enoch Mbosso ni bro eh? Yeah, ukiangalia tu no, ukiangalia tu Enoch Mbosso ni bro yake.
Unaonekana Mbosso.
Kuna wakati pia ni unakaa chini tafakari, hapa bro nimemkwaza nimefanya nini?
Nimekosea.
Kafanya jambo zuri, lakini ingekuwa kama ni mtu ambaye ana kiburi hata singeingia kuomba radhi.
Asingeandika chochote, angekausha, angetulia tuli.
Yaani umenisaidia hujanisaidia, lakini naona kama ENOCK BELLA kafanya jambo zuri. Kwako mchambuzi.
Sasa uchambuzi wangu unaanzia hapa.
Ndio.
Kauli ya ENOCK BELLA kusema ya kwamba ndugu zangu wa media, naomba sana sitakuwa na mahojiano tena kuhusu swala hili, kwangu nimelimaliza hapo. Maana yake kwamba yeye kiutu uzima kashamuomba radhi. Yaani ukiachana na kuomba radhi hii public, inaonekana kasham.
Yes, kaomba radhi. Yeah, itakuwa lazima tu ameanza kawaida afu akaja akaomba, na kwa sababu mambo si yamejulikania huku, kwa hiyo lazima na huku usafishe
Yes. Na neno family first, kwamba familia kwanza. Yaani familia kwanza.
kwanza.
Kwa hiyo yeye kajua kwamba familia yake ni Mbosso, ndugu yake kabisa ambaye amefanya muziki kwa muda mrefu.
Yes.
Akaamua yeye akae chini akubali kwamba bro, mimi nimekukosea, naomba yaishe.
Yes.
Lakini pia pongezi kwa Mbosso kwa kuwa mkweli na kutokubabaisha maneno juu ya ENOCK BELLA, kwa sababu asingesema vile maana yake wangeendelea kubaki na chuki.
Yeah. Yes. Kwa hapa at least hata kwamba tayari mambo yameshakaa vizuri.
Yashaka vizuri. Na usikute leo pia Mbosso anaweza akamtumia muamala ENOCK BELLA. Yaani ndugu yangu sikia umekula.
Lazima.
Umekula hapo Ijumaa. Hem kale biriani fulani hivi la elfu ngapi? Biriani la baby gani?
Biriani ya bei hizi za kawaida kawaida hizi 8,000 kuku, 7,000 nyama ya ng'ombe. Lakini kuna sehemu zingine kuta biriani hata 20,000.
Hilo hilo 20,000. Hem kale biriani la 20,000 hapo kwanza. Kwa sababu umeonyesha ile thamani kwa bro wako. Hem kale kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo Mbosso ni mtu ambaye hapendi unafiki.
Yeah.
Hapendi kubabaisha.
Na kweli nakumbuka ile siku ya uzinduzi wa hii EP yake ya Room Number 3, alizungumza hicho kitu akisema hii maana ya Room Number 3 kuna sehemu tatu za mapito yangu.
Yeah.
Room number 1 ya Moto Band. Sawa.
Yeah.
Room number 2 ndio hiyo Wasafi Label.
Wasafi, yeah.
Na room number 3 ndio safari yake nyingine mpya.
Mpya ya muziki.
Kwa hivyo mpaka kuipa ya moto kwamba room number 1 means kwamba ndio ilikuwa ni sehemu yake ya kwanza, familia yake ya kwanza kimuziki. Kwa hata hawa waliokuwa nao ni wanafamilia, ni ndugu.
Okay.
Hawakuwa washikaji tu wao, walikuwa ni ndugu. Si unanielewa vizuri? Yes.
Okay, na sasa hivi naona ENOCK BELLA ana roll sana Kenya. Kama ndo muziki wake kaona unaweza kutoboa kule.
Yeah, anaonekana huko.
Na ndo muziki unaweza kutoboa Kenya. Hivi kwa
Huenda labda Wakenya wamemkubali kuliko ni wa Tanzania.
sema wasanii wengi wa Bongo hapo wanakimbiliaga Kenya, unajua. Unajua hata Ibra naye ali.
Alienda Kenya.
Ibra ila Kenya.
Okay. Sio mbaya lakini.
Sio mbaya.
Lakini mimi natamani sana Mbosso kama Mbosso, at least mbali na kwamba wanasaidiana na Enoch, amchukue Amchukulie kama ndugu, lakini pia amchukue kama mtu ambaye sasa anatakiwa amweke tena kwenye ramani ya muziki vizuri kwa upana zaidi.
Kwa sasa hivi Mbosso sasa anajitegemea, ana uwezo wa kumshika mkono mwenzio, anasikiliza. Tutafanya collab mbili. Alafu kwani Enock asipite miondoko ya mapiano? Mimi najiulizaga sometimes. Unajua sauti yake anaweza akapita miondoko ya Jaiva.
Yes, yeah. Jaiva kwa staili hiyo. Lakini kuna wakati mwingine wasanii hawajai kujua kitu kimoja. Unajua wakati mwingine huonekani kwa watu ama kazi ziende kwa sababu umekalia kitu kimoja tu. Staili yako ni moja, hujafanya ubunifu. Ndio maana tunaona wasanii wengine hakuna mtu ambaye tegemea labda kuna wakati atakuja kumsikia Jux akiimba singeli. Wewe uliwahi kutegemea hicho kitu?
Hamna. Mimi nilikuwa najua ataimba mapiano, muziki wa kawaida basi.
R&B, hizo muziki wa kawaida tu basi. Lakini tunamwona mengine nini kwenye singeli. Hii pia inaleta ladha, unabadilika yani, unatakiwa ubadilike. Sijui unanielewa?
Maua Sama na Mchina mweusi.
Yes, hebu muangalie kama Maua Sama nafikiri anaweza kaimba singeli. Hata tu Nandy kuna kipindi mimi sikujua kama ataweza kuimba wimbo kama design hiyo. Lakini angalia pia anafanya kazi kama hizo. Yaani unaangalia sasa kwamba hapa mziki wa sasa hivi soko linataka nini? Soko linataka hivi, nenda na soko linavyotaka.
Sio na babaisha wanabaki pale pale tu.
Na ndivyo usanii ulivyo, fuata soko linataka nini. Sasa hivi soko limetawaliwa na singeli ya mapiano, nenda umo umo.
Change.
Sawa. Kuna wakati pia hiyo sauti yako itumie, yani iwe dhahabu. Yani iwe dhahabu.
Watu wakusikie.
Yes. Kutumia sauti yako hiyo, hebu piga singeli ya bass usikie. Ama ya mapiano fulani hivi. Mtoto kauta, mtoto kauta, Sauda mtoto wa mama.
Mtoto kautaka.
Twende. Kitu kama hicho. Unajua Enock Bella mtu ambaye ana sauti nzuri.
Kali sana. Kali sana.
Alafu sauti fulani hivi ya mapiano kama alikuwa hajui.
Piga hata sebene siku moja tengeze sebene.
Hata sebene. Wadada niache, unifai wewe niache. Nani pisikali, nani pisikali. Vitu kama hivyo.
Ndio nafasi ya kuandika maoni jamani. Hebu andikeni maoni jamani.
Bella. Usiishie kumlipia kodi, kumpa hela za kula, za umeme.
Mpe ngoma moja basi tumsikie.
Mpe kazi. Unajua unaambiwa wakati mwingine kwenye haya maisha, na wakati mwingine yani kulikoni kumpa mtu tonge la ugali. Mpe njia ya kumuonesha ugali umetoka wapi. Umenielewa vizuri? Mpe njia. Unakuja kuja kwa adabu, mimi najua unaweza kunipa connection ya kazi. Usinipe hela kila siku, hela natumia inaisha, nipe kazi na mimi niingize hela.
Na wewe ingize hela.
Ndivyo ilivyo. Ndio kama kwa wewe Enock Bella.
Enock Bella.
The best. Na Mbosso Khan.
Hebu niache. Hebu niache. Unapita na dumu la petroli, hebu niache. Una Rambo.
Mimi namuua.
Unao. Wala